Jiji la Mwanza, shida sio maji. Maji yapo, tuna ziwa Victoria, sehemu kubwa tumezunguka na ziwa. Kwa hiyo kazi kubwa iliyopo ni namna sasa ya kuyatoa maji kwenye chanzo ambacho ni cha uhakika kusambaza katika maeneo ya wananchi wetu. Na nipongeze hatua ambayo wamefikia RUWASA 64%, lakini tunahitaji tufanye mapinduzi ya haraka ndani ya muda mfupi, tuvuke tuelekee 90% kwenda juu, kwa sababu katikati ya mji ukikosa maji hadha ni kubwa mno. Hadha ni kubwa. Huwezi kusema nitatembea kidogo niende kwenye kisima nikachote, au nitatoka niende kwenye ziwa nikachote. Katikati ya mji ni msongamano, watu wako wengi, wengine kwenye milima. Kwa hiyo wananchi wanahitaji maji haswa. Kwa hiyo mimi ni sema nipongeze hiyo, lakini tunahitaji sasa kama RUWASA kujipanga, na ningependa kuona maandiko ambayo yapo namna gani mpango wa muda mfupi na mrefu, lakini kwa ujumla tunahitaji tujenge hoja. Jijini ukikosa maji hakukaliki, ofisini hakuingiliki, lakini shule nyingi pia zinapitia kwenye changamoto. Kwa hiyo tunahitaji kuona sasa utaratibu ndani ya muda mfupi tukuze kiwango cha upatikanaji wa maji, na eneo hili ni muhimu na ndio kipaumbele pia kikubwa serikali imekuwa ikiweka msisitizo. Lakini kikubwa, bomba hizi tumeziona na urefu wake pia ametuambia. Wito wangu ni kwamba bomba hizi zikatandikwe kwa urefu ulioorodheshwa. Sasa unaweza ukakuta bomba zina kilomita 50 zimeletwa, lakini zimekava kilomita ngapi? 20. Unaambiwa mradi umeisha. Sehemu nyingine, sisemi hapa, lakini kikubwa mipango yetu iendane na uhalisia na usimamizi. Kwa mimi ni wito wangu uwe hivi, asitokee mkorofi mmoja akaiba rola moja akaenda akaliuza anapojua na watu wengine wakalitumia kinyume na utaratibu kwamba ni mali ya serikali. Kwa hiyo mimi wito wangu, watumishi wote mlinde rasilimali hizi ambazo ni adimu, zinapambana serikali kwa ajili ya kutusaidia wananchi kutokana na changamoto hizo. Mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuikumbuka Mwanza. Haya yote ni jitihada zake Mheshimiwa Rais wetu, ni mapenzi yake mema kwa wana Mwanza, kuleta nguvu za maendeleo, kumtoa mama ndoo kichwani. Haya ni mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo akina mama wote wana haki ya kumpongeza mama yetu huyu, kiongozi wetu mkubwa, kwa jinsi ambavyo anawajali. Tutumie nafasi hii kumwombea ili mema mengi ambayo amekusudia, Mungu amekusudia yafanyike kwenye mkoa wetu kupitia kiongozi wetu huyu, yaendelee kufanyika. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza, Corona ipo, tuchukue tahadhari. Watumishi wa RUWASA chukueni tahadhari, na wapongeza wote mna barakoa. Kwa hiyo na waandishi wa habari nimeona wote mna barakoa, mmevua tu ili muweze kupumua vizuri wakati wa kuchukua tukio, lakini kikubwa kazi yenu mnajitambua. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu, tuendelee kutakasa mikono yetu kwa kutumia vitakasa mikono.
Tuko hapa kwa ajili ya tukio la kupokea sehemu ya bomba kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji chini ya utaratibu wa Payment by Results na PBR. Hadi sasa tumepokea kilomita 30.6, takriban asilimia 54, kwa sababu katika PBR 4 tutatekeleza tutalaza bomba, tuna miradi 6 ya bomba ambayo ujumla wake ni kilomita 56 katika halmashauri 6, wilaya 5 za mkoa wa Mwanza. Wilaya 2 za Ilemela na Nyamagana zenyewe zinahudumiwa na mamlaka ya maji mjini Mwanza. Kwa hiyo RUWASA tunaboresha tu vile visima vyenye pampu za mkono katika maeneo ambayo mtandao wa MWAUWASA haujafikia. Na leo mkuu wetu wa mkoa amepokea sehemu ya bomba hizi na sasa ameturuhusu ili tuweze kuanza utekelezaji wa ulazaji wa bomba. Lakini kazi za ujenzi wa vituo vya kuchotea maji, ujenzi wa matenki, hiyo tayari imekwisha anza na tumeshafikia asilimia 60. Kazi hii ya kulaza bomba tunategemea kuikamilisha ifikapo Septemba Mwishoni. Miezi miwili tutakuwa tumemaliza miradi yetu. Katika vijiji sita, miradi hii inakadiriwa kuwahudumia watu 25,500. Ni wastani wa kijiji kimoja kila halmashauri. Kwa bomba peke yake ni milioni 300. Lakini fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kwa ujumla, yani pamoja na ile civil works na pipe works, ni bilioni 1.5. Wananchi watarajie kupata huduma ya maji safi na salama na ya kutosha karibu na makazi yao.